Leo nimekuletea listi ya baadhi ya wasanii kwa majina yao ya usanii, lakini pia majina yao halisi, kwa maana ya kwamba kama ulikuwa unamfahamu kwa jina lake la kisanii, lakini pia lipo jina lake kamili. In case ulikuwa hujajua, basi nakukumbusha kwamba tunaanzia hapa. Hivi unamfahamu jamaa anaitwa Rashidi Makwiro? Huyu ni Chidi Benz bana. In case ulikuwa haujui, anaitwa Rashidi Makwiro. Lakini pia yupo mwana anaitwa Joseph Haule, Professor J, lakini pia yuko Nasib Abdul aka Diamond. Huyu ni maarufu, nadhani wengi tunamfahamu. Yupo Omari Mwanga, huyu ni Mario. Lakini pia yupo Omari Nyembo, huyu ni Ommy Dimpoz. Yupo Astelina Sanga, huyu ndiye Lina ambaye tunamfahamu. Lakini yupo Khalid Mohamed aka Top in Dar es Salaam, Top in Dar aka TID. Yupo Zuhura Othman, huyu ni Zuchu. Yuko Juma Mkambala, huyu ni Juma Jux. Lakini pia yupo Clayton Chiponda, jina lake kamili ndo hilo, lakini tumemuona juzi kati hapa ameapa atakuwa anatumia jina la Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo kwa sasa hivi ndo jina lake halisi ambalo litakuwa linatumika mpaka kwenye nyaraka zake muhimu. Yupo Abubakar Katwila, huyu ni Q Chief, moja kati ya wasanii wakali sana. Yupo Rashidi Makwiro ambaye nilikutajia mwanzoni kabisa ni Chidi Benz. Lakini pia yupo Ali Salehe Kiba aka Ali Kiba. Yupo Nurdin Biral Sheta, huyu ni Sheta kabisa, Sheta Shetani. Yuko Mbwana Kilungi, jina lake ni Mbosso. Mbosso tunamfahamu, lakini jina lake kamili anaitwa Mbwana Kilungi. Yupo Bwana Abdul Idi, unafahamu huyu ni moja kati ya wasanii kutokea lebo ya WCB, anajulikana kwa jina la Lava Lava, lakini kwa sasa ni independent artist, anajitegemea, hayupo tena kwenye lebo yoyote. Yupo Bwana Rajab Kahali, Rajab Kahali, huyu ni Harmonize, moja kati ya wasanii ambao ni wanasumbua sana kwenye game kwa sasa, na kiukweli amekuwa akifanya mambo makubwa sana sana sana, na ngoma yake ambayo ina trend kwa sasa inaitwa Best Couple, akiwa amemshirikisha mwanadada kwa jina, Mnyamwezi kutokea Nigeria, Bwana Rude Boy. Okay, so tunaendelea na listi yetu. Listi ni ndefu kweli kweli. Yupo bwana mwingine anaitwa Judith Wambura. Huyu ni Lady Jaydee. Lady Jaydee jina lake kamili anaitwa Judith Wambura. Of course yupo Faustina Mfinanga. Huyu ni Nandy, moja kati ya talent ambazo zimekuwa zikisumbua sana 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 hasa kwenye game ya Bongo Flavour. So Nandy jina lake ni Faustina Mfinanga. Yupo Maua Sama, huyu jina lake ndo hilo hilo. Yeye hakuona umuhimu wa kubadilisha majina, akaamua kujiita hivyo hivyo Maua Sama. Yupo Sara Kitinga Fina, Sarafina, wengi tunamfahamu kwa jina la Fina, lakini jina lake kamili anaitwa Sara Kitinga, moja kati ya talenti kubwa sana kutokea kwenye game ya Bongo Flavour, hususan kwa wasanii wa kike. Yupo Gift Stanford, huyu ni mwanadada machachari sana ambaye kwa sasa ana penzi jipya na kijana mwenye umri wa miaka 23 anaitwa Gigy Money. Gigy Money bwana, jina lake kamili anaitwa Gift Stanford. Of course tunaye Mwasiti Nyangasa. Huyu ni Mwasiti, anatumia jina hilo, kwa maana hiyo hajabadilisha sana, anaitwa tu Mwasiti Nyangasa. Tunaye Ibrahim Musa aka Roma Mkatoliki, moja kati ya talent ambayo inafanya rap, lakini pia imekuwa ikifanya makubwa sana. Of course hatuwezi kumwacha Ibrahim Musa aka Roma ambaye kwa sasa yuko zake ughaibuni.
Tunaye Rehema Chalamila aka Ray C. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa wapo zao kipande cha SA. I mean, yuko Paris kule Ufaransa na anafanya zake mitikasi yake huko. Lakini yupo Joseph Mbilinyi Sugu aka Mr. 2. Huyu ni moja kati ya legendary rappers kabisa kutokea kwenye Bongo Flavour. So list bado ni ndefu na kukumbusha tu kwamba kama bado huja subscribe, make sure unafanya hivyo. Tunaye bwana Ambwene Yesaya, moja kati ya artist ambao ni wakali sana hasa kwenye game ya rap Bongo. Na sasa na ngoma yake ambaye ni recently alifanya double release akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini pia alimshirikisha Darasa. Ngoma zao zinaendelea ku take over kwenye social medias, zinachukua nafasi kubwa sana hasa kwenye pande za kwenye chati mbalimbali za Bongo Flavour. Of course ni hatuwezi kumwacha bwana Ambwene Yesaya aka AY. Yupo bwana Hamisi Mwinjuma, huyu ni mbunge kutokea Tanga kule, anaitwa Mwana FA, moja kati ya rappers ambaye pia ni naibu waziri wa sanaa na michezo, anaitwa bwana Mwana FA. Yupo Isaya Mtambo aka Chino Kidi. So hiyo ni listi ya wasanii ambao nimekuletea leo. Hao ni wasanii wa Bongo Flavour pamoja na yes of course ni Bongo Flavour pekee, wa kiume na wa kike. Na katika listi hiyo wapo wasanii wengi ambao nimekutajia wakiwa na majina yao. So inawezekana pia nimesahau pengine kumtaja msanii wako pendwa ambaye simfahamu jina lake, sio vibaya ukanitajia hapo, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, eh? Na kukumbusha jambo moja tu, in case huja subscribe, make sure unafanya hivyo katika chaneli hii ili uendelee kuwa wa kwanza kupata story nyingi sana zinazohusu mastaa wa Bongo Flavour, zinazohusu mambo mengi ya Bongo Flavour na vitu vingi sana. Mtazamo wako ni jambo la muhimu sana. Usiache kwenda kwenye Instagram yangu, natumia @MasterJimmyTanzania au Master Jimmy Tz. Tumekuwa tukifanya interviews kila siku na mastaa wa Bongo Flavour pamoja na Bongo Movie, wote hao tunakuletea exclusive zao. So usiache pia kunicheck kwenye TikTok pale natumia @MasterJimmyTz hivyo hivyo. Mambo ni mengi sana, kukumbusha tuendelea kufuatilia channel hii kwa ajili ya story nyingi zaidi. Mtazamo wako uko vipi? Maoni yako ni jambo la msingi. Mimi naitwa Master Jimmy.